صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
صلى عليك الله.
Ayuha al-akh al-muslim, ewe ndugu Muislamu, unaposema mimi ni Muislamu, nini inamaanisha? Sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad ametuambia almuslim man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye amewasalimisha Waislamu wenzake kutokana na mikono yake, kutokana na shari za mikono yake. Kwa maana hiyo, huwezi kuwa Muislamu kwa maana ya neno Uislamu isipokuwa uwe ni mtu wa kheri, uwe ni mtu wa kueneza kheri kwa Waislamu wote. Na kwa ajili hii imekuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innama, kwamba ya hakika Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa, ya kwamba Waislamu ni ndugu, na kwamba almu'min kal indal mu'min kaljasadil wahid, mu'mini na muumini ni kama mwili mmoja. Na imekuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, kwamba haifai kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Madha yani hadha, inamaanisha nini? Kwa maana la hujrana baina almuslimin, hakuna kuhamana baina ya Waislamu, hakuna kugombana baina ya Waislamu, hakuna kupigana. Qitalul muslim sibabul muslim fusuq, kumtukana Muislamu ni ufasik. Wa qitaluhu kufrun, na kumpiga ni ukafiri. Leo watu wanaishi wakiwa ni majirani, lakini hawaelewani. La huquqa bainahum, hakuna haki baina yao, hawapendani, hawasalimiani, hawaishi kwa amani, na yote haya yanapingana na shani ya Muislamu. Wal ajab tajiduhum yusalluna fi masjidin wahid, utawakuta wanasali katika msikiti mmoja, na utawaona kwamba wote wanajinasibisha na Uislamu wa alislamu minhum bara, na Uislamu uko mbali nao. Tadhakkar ayuha almuslim, anta muslim, kumbuka wewe Muislamu kwamba wewe ni Muislamu. Ishi ukiwa ni Muislamu, faidika na mawaidha. Barakallahu.